Wagombea wetu wote wamekubaliana na kilichofanyika na wamesaini dokumenti zote bila ya changamoto zozote.
Baada ya kukamilika kwa mchakato wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Konde kisiwani Pemba, watakaowakilisha chama hicho kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu, wanachama waliotia nia wametakiwa kuondoa makundi bali washirikiane katika kutafuta ushindi wa chama hicho. Msimamizi wa uchaguzi jimbo la Konde Ahmed Abubakar Mohamed amesema matokeo ya uchaguzi huo yasitumike kuwagawa wanachama bali yawe ni chachu ya kutafuta ushindi wa CCM.
Ndugu Mbaruk Amur Habib amepata kura 84 sawa na asilimia 25.3. Na ndugu Said Mohamed Said amepata kura 101 sawa na asilimia 30.42. Na ndugu Nasor Rashid Nasor amepata kura 107 sawa sawa na asilimia 32.22. Kwa mamlaka niliyopewa na Chama cha Mapinduzi kusimamia uchaguzi wa jimbo la Konde, na mtangaza rasmi mshindi wetu wa kwanza kwa kura za maoni, ndugu Nasor Rashid Nasor.
Akifungua mkutano huo, mwenyekiti wa CCM jimbo la Konde Ali Makoye amewataka wagombea kuungana kutafuta ushindi wa chama katika uchaguzi mkuu ujao.
Nawaambia wagombea wenzangu, nikirudishwa tena, maanake bado kunaendelea mchakato, nikirudishwa tena nikiwa mgombea katika jimbo hili la Konde katika nafasi ya ubunge, naomba mashirikiano yao na tuungane kama tulivyoungana katika kura za maoni na tuweze kushinda wapinzani wetu ambao kuwa wapo katika tarehe 29 mwezi wa 10.
Katika uchaguzi huo, Nasor Rashid Mchele ameshinda nafasi ya ubunge huku Zawad Amur Nasor akishinda nafasi ya uwakilishi.
Leo ikiwa kuna makundi ya katike, tuwe na kitu kimoja tu ya kungojea uchaguzi mkubwa, likirudi lile jina, tuwe na umoja, isiwe kwamba hivi moja kwa moja kwamba mimi na kundi hili hili na kundi hili, mzizi ule ukatike kutokana na jimbo hili la Konde. Uchaguzi umekwenda vizuri na majina yametangazwa vizuri na kura zimehesabiwa vizuri. Kwa hiyo hakuna utata mwingine tena wa kutengeneza makundi mengine.